Wananchi waweze namna gani ya kuweza kufuga mbwa wao na wanyama wengine. Hongereni sana. Sasa hivi siwezi kuwatandika viboko kwa sababu mnajua. Nataka niendelee kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kuwafuga mbwa wetu vizuri sana, tuwape matunzo mazuri, tusiweze kuwacha wakasaga. Sasa baada ya kusema hayo, naomba tumsikie Mheshimiwa Mwinyi aweze kuzungumza. Mwinyi naye aweze kusema.
Ndugu zangu, maisha ni hadithi tu, lakini tunapotengeneza hadithi nzuri ni pamoja na kuwawekea wananchi mazingira mazuri wasing'atwe na mbwa, si ndio? Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu upo? Kwa hiyo mimi hilo ndo nataka kusema. Mimi nilimwachia kijiti nani aliyekuwa nani? Mkapa. Mkapa. Sasa tumsikie naye aweze kusema ya kwake.
Mimi William Benjamin Mkapa nasema kuwa lazima tuweze kuishi vizuri na viumbe hai ambao ni mbwa, tuweze kuwapatia chanjo kila mwaka ili wasiweze kuleta madhara kwa watu wengine. Baada ya kusema hayo, nilimwachia kijiti Kikwete, naye Kikwete tuweze kumsikia. Misungwi oye! Misungwi oye! Ndugu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi upo? Lakini pia nimemwona Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi kwelikweli, mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia nimemwona hapa mkurugenzi. Mkurugenzi yupo? Sikuoni siku nyingi Msoga. Lakini pia nimemwona Dasi, katibu tawala, kazi kwelikweli. Lakini ndugu zangu, mie pale Msoga huwa nafuga mifugo mingi kwelikweli, lakini kwa elimu niloipata hapa, na mimi nawaambieni, twendeni tukachanje mbwa wetu. Lakini pia niwapongeze wizara kwa kazi kubwa mnaoifanya, hongereni kwa kweli. Hebu tuwapigie makofi kidogo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi oye! Kwa hiyo mie hayo ndo nilotaka kusema. Ukija kwetu Msoga sasa hivi utakuta mbwa wangu wananenepa tu, kwa sababu wanatunzwa vizuri. Shahidi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu upo? Baada ya kusema hayo, nilimwachia kijiti Dr. John, naye tumsikie. Misungwi oye! Misungwi oye! Misungwi oye! Ndugu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo ya Uvuvi na Mifugo, sio uvivu, ni uvuvi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Misungwi, kijana mchapakazi kweli, lakini nimemuona hapa Dedi, naye yupo, ni kijana mzuri tu.
Lakini nimemuona hapa Dasi ana kipara kama cha kwangu, na nimemuona hapa katibu tawala wa mkoa ambaye amewakilishwa. Hongereni sana ndugu zangu kwa kufika hapa. Ndugu zangu mwadera baba na bamayo amangana mboya saita aidoma. Haya ndugu zangu, kwa Wachaga Shimbonyi, kwa Wahaya Waguma Ulige. Haya ndugu zangu, kwa wengine sabarini za mchana. Ndugu zangu, kwa kweli mimi leo nimefurahi sana kuja hapa, na nimekuja hapa kwa kushtukiza, na naibu katibu mkuu nisinge kukuta. Ndugu zangu, ni lazima niweze kueleza ukweli, lakini kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ndiyo maana nawaeleza haya. Wizara hii inajitahidi sana kuleta mpaka hii wiki hapa, na nimeambiwa hapa ni lazima niweze kueleza ukweli. Ndugu zangu wa Misungwi, ni lazima tuweze kubadilika. Inapokuja fursa kama hii, ni lazima tuweze kuchangamkia. Kuna wengine hapa wamechelewesha hata kuleta mifugo kuchanja. Sasa hii hapana, ni lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu. Na saa nyingine naweza nikasema hapa ngoja tu niwasamee. Ati mkuu wa wilaya upo wewe, chapa kazi tu, umenielewa? Safi sana ndugu zangu, mimi ni lazima niweze kuambia, nisipozungumza hapa hamuwezi kunielewa. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Msukuma aweze kuzungumza. Kwanza mimi mheshimiwa nikupongeze. Mimi nikiwa pale bungeni, mimi nimeishia mpaka darasa la 7. Lakini tu kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, unanisikiliza au una chat? Mimi lazima niweze kueleza ndugu zangu hapa Misungwi, inapokuja fursa kama hii lazima tuweze kujitokeza, na ingewezekana mimi ningetoka kule Geita na mananasi nikaweza kukupa hata kidogo, lakini Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu umefanya kazi kubwa sana hata kufika hapa. Mimi nikupongeze sana. Mimi nipo kule kwenye kamati, lakini mheshimiwa, lazima niweze kupongeza kidogo. Lakini wakati mwingine ndio hata Geita uchukue mananasi.